Ndio maana hapo naniona mimi kidogo akili yangu imeganda.
Bado hawajajua ni wewe. Kwani ilikuwaje kwanza?
Wewe fanya uende nyumbani, sawa? Fanya uende nyumbani siku mbili tu mimi nakuja kwenu.
Kwanza mimi naweza nikakuloga.
Mume wangu, mtoto hajalala ndani leo.
Kwa sababu gani hajalala ndani?
Sijajua shida nini.
Huyo mtoto umemuoza au umefanyaje?
Hapana baba, siwezi nikafanya hivyo.
Wewe mama, si ndio unatakiwa kuangalia watoto wamelalaje, wamekaeje, wamefanyaje, wamefanyaje, afu unasema hajalala ndani. Kwa sababu gani?
Ni sahihi, lakini usiku wa jana palikuwa na ngoma hapa na watu walikuwa ni wengi sana.
Palikuwa na ngoma, ina maana ngoma ndio unashindwa kumjua mtoto wako amelala wapi.
Ndio maana nilijiwimu asubuhi kwenda kumtafuta baba, lakini kwa ndugu wote nimemkosa.
Hebu naomba jitahidi, mtoto nakupa ndani ya masaa haya mawili. Mtoto awe ameshapatikana.
Baba, sasa mawili kweli nimtafutie mtoto peke yangu.
Yaani nakwambiaje, masaa mawili mtoto awe ameshapatikana, kwa sababu wewe mama mtu ndo unataka ujue mtoto yuko wapi, anafanya nini, anafanya nini, amekula, amefanya nini. Na mimi mtoto wangu ule ndo kipenzi kabisa kabisa. Mimi naondoka. Nakwambiaje, masaa mawili bwana. Mimi nimeshakwambia masaa mawili mtoto apatikane hapa. Mimi natoka.
Blaza, halo, Mwagona.
Mwago na nyenze.
Zimbabwe. Mwenzako nimetoka shambani, ili shamba la hapa juu. Mifugo simeingia mule kula mahindi. Yaani zimekula vibaya mno. Kwa hiyo sasa kwa bahati nzuri nimemkuta yule kijana ambaye ameingiza ng'ombe kwenye lile shamba.
We ni kijana wa hapa hapo huyo?
Huyu mtoto wa Mwalongo huyu Mbwiga, kijana anaitwa Mbwiga yule.
Ah.
Yani lakini nilivyojaribu kumwelekeza kwa nini umefanya hivi, umeingiza ng'ombe kwenye shamba langu, ananiambia wewe mimi nitakuweza kwa kupiga, si ya kwenda karudi, kwanza mimi naweza nikakuloga. Amesema kesho unaweza yani kesho unaweza usiamke kesho. Kwa
Sasa bwana, iko hivi. Nimeshakuelewa sana. Mimi bwana nina matatizo, mtoto hajalala ndani.
Tena. Huyu binti yako huyu wa mwisho huyu.
Hajalala ndani. Ina maana hapa sasa, ngoja kwanza nishughulikie hili swala. Alafu swala lako nitalishughulikia.
Sasa hili tunaliwekaje? Maana yule kijana kanitishia uchawi sana yule.
Hilo hamna shida. Yaani ndio maana hapo naona mimi kidogo akili yangu imeganda. Haijatulia.
Kwa hiyo sasa hapo unafanyaje?
Ndio hapa sasa ndo nahangaika hivi saizi hapa. Mama yake nimempa masaa mawili. Amlete mtoto.
Basi sawa, mimi ngoja niende huko ili kama nitapata taarifa zozote au nitamuona nitakujulisha. Haya kaka.
Haya.
Haya, asante.
Ndele! Wendele!
Hey!
Ndele!
Oh!
Wendele! Wendele.
Kaka.
Mtoto ameanza kumtafuta.
Yule binti.
Yule binti wameanza kumtafuta.
Wameshajua ni mimi tayari.
Bado hawajajua ni wewe. Kwani ilikuwaje kwanza?
Bwana, yule binti yuko nyumbani kwa kweli. Yule binti kakaa pale nyumbani. Ni mbichi. Anashindwa kutembea mpaka sasa. Anashindwa kutembea kabisa.
Anashindwaje kutembea?
Story ndefu bibi. Story ndefu baba.
Sasa Ndele kweli toka jana hadi sasa hivi mchana, cheki jua kabisa hili. Unashindwa
Mbwiga.
Yule binti alikuwa nyumbani. Nimelala mpaka yani nashtuka sasa hivi nakuta jua tayari imeshatoka. Nikaogopa kumpeleka nyumbani, najua kabisa tayari alikamata mimi kule.
Ndele utaniingiza mimi kwenye matatizo. Unafikiri chifu akijua mimi itakuwaje?
Nakuomba kaka nisaidie.
Nikusaidie kwa lipi sasa? Yaani chifu akijua mimi nitakuwa, yaani unaweza ukapona wewe afu mimi nikawa kwenye matatizo. Unafikiri chifu akijua mimi itakuwaje?
Ndio maana kaka naomba unisaidie. Nakuomba unisaidie kaka.
Yaani Ndele bwana, mimi Ndele mimi najivua Ndele. Mimi sitaki sasa matatizo.
Mbwiga, niko chini ya miguu yako Mbwiga. Fanya miujiza. Nisaidie, mimi ni jamaa yako. Ukiona kuna kitu kikubwa kwa njoo niambie basi na mimi nijue.
Sawa.
Sasa nikafa mwenzako.
Najua Ndele sisi tumetoka mbali.
Sahihi.
Kukuacha kweli ndio siwezi.
Nisaidie kaka.
Ila sawa mimi bwana, ila uache unanile. Usije ukaniingiza mimi kwenye matatizo kwa chifu.
Sawa kaka, sawa kaka.
Mimi kitakachoendelea nitakuja kukuambia.
Sawa kaka, sawa.
Ila angalia mtoto wa watu. Kama siku nyingine huo ujinga huo ndio uachage.
Namtafuta mtoto.
Omwana ono Omwinga.
Mwinga.
Ay. Kama Mwinga hayupo nyumbani.
Hajalala nyumbani kabisa jana.
Wewe leo langa.
Yaani ngoma zinaisha, mtoto hayupo.
Aya ndilo la owalanga ni akulile. Ay. Ila ane ene mashaka numundu. Tukisema Ndele, Ndele tulivu.
Nani sasa?
Ombwiga.
Nani? Mbwiga?
Mbwiga ani maelu. Kwanza aduana duana wene Mbwiga. Na hata jana kwenye ngoma ulimuona anavyocheza Mbwiga. Mbwiga alikuwa anacheza anaenda kwa wanawake tu, kwa wadada tu. Ombwiga, Omwinga aliwa Mbwiga.
Mbwiga?
Mbwiga. Kwa sababu Mbwiga aduana. Adua epa epa epa. Yaani mkitaka taarifa zote za kijijini mimi najua. Yupo mtoto Machepere. Kwa hiyo mama chifu, ovala au boya?
Mimi naenda huko.
Ovala. Sawa mama chifu.
Haya, asante.
Sawa mama chifu, machifu ano nawe. Kanyeshe to. Ajino muchifu. Aija. Mama chifu huyo. Anga.
Twende ndani mama basi, twende kwanza ndani. Mbona unafikiri itakuwa shida kwangu mimi? Wanakutafuta ujue. Wanakutafuta sasa hivi wewe.
Acha nione siwezi.
Nisikilize. Wanakutafuta wewe ujue.
Nishakwambia mama sijawahi.
Sasa mimi unafikiri shida itakuwa kwangu mama?
Sijawahi kabisa.
Basi twende ndani kidogo, twende basi mama. Twende basi. Twende basi.